Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Yo, naitwa Oscar Bravo Sunchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy, sina tatizo na mtu. Mama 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 mama, oya, mtoto jirani yako hapa, nipo na Kayumba mzee mwenyewe. Leo ukisikia jina la Kayumba bwana, unafikiria nini? Mtamo huyu jamaa anabembeleza. Umeona kwa nini anabembeleza sana?
Wanawake wanapenda kubembelezwa kaka. Wanawake wanapenda kubembelezwa, so tunajitahidi kubembeleza ili wapende kazi zetu, watusupport na vitu kama hivyo. Yep.
Kabisa. Ndio maana wachumba wanaku. Yaani kwenye akaunti yako pale wachumba tu ndio wana comment.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo taratibu taratibu. Ila ni mafans tu, sio kwamba labda kuna, so sio kila mtu anayecomment kwamba anakupenda kwamba kimapenzi hivyo. Mwingine anapenda muziki wako, mwingine ana familia yake anapenda tu kazi zako. So kila mtu basi anayecomment wewe uone inakuwa haipendezi.
Kuna mdada mmoja umefanya naye video. Bwana yule dada bwana anasemaje Kayumba ukifanya video? Hakuachi. Si ana nyota gani yule? Afu unakwenda mwenyewe kwake. Du! Pale Kayumba ndugu yangu huyu unamjua nini?
Nani yule?
Kumbe na kazi mbili.
Nani?
Unashoot afu unaenda kushutiwa.
Ala, nani wewe?
Dada mmoja hivi kumtaja vibaya.
Hamna, unajua ukiona labda mtu mnafikia mpaka huko, maana yake mioyo yenu yote imeridhiana. Ina maana inatokea hiyo, inatokea mara moja moja. Sio mbaya.
Kwa wewe na yule dada wa mazoea yaani iliendana.
Sio mbaya mara moja moja. Ilitokea tu.
Afu ulimwacha vibaya.
Aliniacha.
Una roho mbaya.
Ndio aliniacha mimi yule.
Anko.
Sikumwacha kweli.
Anko.
Nakwambia yule yeye ndo aliniacha.
Eh?
Mimi sikumwacha. Mimi mnyonge kaka, mimi naweza kumwacha mtu.
Kayumba wewe.
Kwa sababu mimi napenda sana mtu, napenda nikiwa nikiwa na mpenzi, najua napenda situation fulani. Pengine sababu nipo single, kwa vitu vina vimisi. Kwa hiyo kama ni tabu hivi kumwacha mtu.
Kayumba. Tulia kwanza turudi. Kayumba upo?
Single.
Kayumba asosie huyu. Kayumba wewe. Upo single kabisa.
Yeah. Kabisa.
Sasa na yule juzi tuliyomuona kashuka na ile gari ile pale kwenu, ile kaingia na gari. Hapa kama meneja Beni kaenda kumfungulia geti. Tukaambiwa Kayumba ipo ndani. Afu mimi bwana. Yule mrefu.
Wengine labda unakuta naniliu nani mwenye nyumba bwana anakujaga sana mwenye nyumba pale.
Wewe.
Labda atakuwa mwenye nyumba gari gani?
Unajua anakuja mpaka chumbani kwako.
Gari gani?
Ile, ikumbuke ile gari gani ndio ulikuwa unaendesha gendeshaga. Ile gari ulikuwa unaachiwaga ile ndio bwana ana shida na gari.
Nipo single sasa hivi.
Sema anko unaimba sana. Bwana anko unaimba. Mimi nataka collab, msikie Kayumba bwana akafanya collab na msanii. Yaani licha msanii wa ndani tufanye collab na wasanii wa nje. Kwa nini Kayumba hataki hiki kitu tukioni hapa?
Unajua kuna kitu fulani ambacho watu hawakifahamu sana. Kukurupuka sio jambo zuri. Inabidi utengeneze nyumbani kwanza. Hata kaka zangu waliotangulia hawakukurupuka tu kwenda international. Walianza kutengeneza nyumbani kwa sababu hata ukitoa ngoma ya international wakusupport ni watu nini? Wa nyumbani sana kuliko wale wale wa kule, sababu kule ndo wanaanza kukufahamu. Kwa hiyo watakusupport sana huku ni huku wa nyumbani. Hata mtu akiwa anataka kufanya collab na wewe lazima aangalie kazi zako zinafanya vipi. Yaani YouTube yako anaangalia Instagram yako. Kuna vitu anavizingatia. Yaani ile historia yako ile nzuri, yani ninaweza nikafanya naye kazi, unajua? Kwa sababu wasanii wa nje wengi sana hawapendi kupoteza. Wanataka ukifanya kazi na wewe pia watangaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukakurupukia kwenda kufanya kule wakati nyumbani huko hujatengeneza vizuri. Bado huku kuna watu fulani bado hawakufahamu zaidi, yani bado kuna support fulani hujaipata zaidi kubwa. Kwa hiyo huwezi kukurupuka ukaenda kule. So lazima utengeneze kwanza nyumbani and then ukienda kule watu wakusupport vizuri.
Bwana watu wanasemaga ukifanya ngoma na Diamond inakuwa hit song, lakini wewe msanii huwezi tena kuja kutoa ngoma ambayo ya kuizidi ile hit song. Nakuja.
Yeah.
Pia Yaani unakuwa kama haupo. Yaani tuna pia wanasema sababu tunaviona na vingine. Yaani unakuwa msanii haupo kabisa. Yaani sasa jamani, jamaa anachukua nyota hivi, ni msanii mwenyewe kujipanga kuizidi ile ngoma au wewe mtu uliimba naye Diamond ana nyota kubwa kuliko wewe, ila kinatokea nini hapa?
Mimi sitaki sana kwenda huko katika imani, lakini mimi nafikiri mimi kama mimi nina ngoma nyingi sana ndani. Yaani naweza kusema nina ngoma nyingi sana, yani zipo ndani na ni kali. Kwa hiyo ninapotoa ngoma maanake ninajua kabisa nikitoa ngoma hii nakuja kutoa ngoma hii. Hata ukiangalia mfululizo wangu wa nyimbo nikitoa waga zinazidiana hivyo kwamba wewe ni kali lakini hii kali, unajua ipo hivyo. Kwa hiyo lazima msanii uwe na kitu kama hicho kwamba kujipanga na kazi zako, yani unaotoa inayofuata iwe kali zaidi ya hiyo uliotoa. Kwa hiyo naweza labda kusema labda wasanii labda kutojipanga vizuri na vitu kama hivyo, ndio maana inatokea hivyo. Au labda na kwa mtu anaweka ile bwana nitafanya ngoma kama ile. Unajua ile nayo ni mbaya sana kwamba ukitoa ngoma limeiti kweli, afu nitafanya ngoma kama ile. Na wengine pia nakuwa hajawahi kutoa ngoma ambazo yani kuna wasanii wengine wanaenda hivi, unajua ndio sasa hata kaka zetu wengi ambao wamefanikiwa katika mafanikio makubwa walianza hivi, lakini sio hivi. Ukianza pap ukiiti kaka, yani ku maintain hapo ni mtihani, lakini ukianza hivi taratibu manake una package zako ambazo ulikuwa umeziweka, yani unajua kabisa ni alipita humo alipita humo mpaka kafika pale, lakini alipita hivi kapita hivi mpaka kafika pale, lakini ile pap kafika pale, bwana kutoa ngoma nyingine ambayo kuzidi na kuenda labda mtihani na kwa hivyo.
Na kwa shughuli
Na mtu anakuta katoa pale alafu ndo kafanya na mtu mkubwa. Unajua watu hawajamzoea bado masikioni, mtaani bado watu hawajamzingatia sana, pap na mkubwa. Kwa hiyo inakuwa hata wewe katika kujimaintain kurudi tena ngoma nyingine ndio wewe, na inakuwaga pia washauri. Sasa wasanii wetu tuna washauri wetu. Tunatoa ngoma hiyo hiyo, bwana ndugu yangu vipi unasikiza? Bwana kama mfano nimefuata Dabo Dabo na kuamini bwana Dabo Dabo, hebu sikiza nyimbo vipi? Ah, hii kali lakini ile jamaa alikuwa hatari. Kwa hiyo mtu ushamvunya nini?
moyo
Ushamvunya moyo kwamba sasa nifanye hivi. Ndio mtu anakuwa anatafuta goma boko, anatoa boko. Kumbe hiyo ngoma ilikuwa ni kali, lakini ushauri pia sometimes ni sawa kusikiliza ni vizuri, lakini pia bidi wewe pia uwe na maamuzi yako.
kabisa.
Yep. Mimi bwana jinsi nilivyo, si niseme nina kitu cha watu labda kunionea huruma na hivyo, na kutokana na muziki wangu unavyoenda hivyo hivyo, yani kikatoka katoa, yani Mungu anasaidia saidia. Sababu mimi kaka sina management, sina mtu ambaye ana invest kwa muziki wangu. Hata support sio kama napata kubwa, napata support lakini sio ile kama inavyotakika. Kwa hiyo sometimes mtu anakuwa labda anaonea huruma kwa sababu mtu labda anapenda kazi zangu, kumbe dogo kafanya hivi. Mtu anapenda kazi zake, anapenda kazi zangu, dogo kafanya hivi, anakuta mtu anaongea vitu kama hivyo, lakini sijawahi mimi kumvuti, kumpigia simu, kumwambia kwamba bwana fanya sema hivi na hivi, hapana. Maana nafikiri mara mwisho niliwasiliana na Dubai, kana tukaongea, ananiuliza kuhusu issues zilizotokea, nikana namwambia bwana ilitokea hivi na hivi, ni hivyo tu, lakini yeah.
Kumbe ulimwambia sasa kabla ya kuanza kusema.
Hiyo baada ya kusema alinitafuta.
Kwani kweli wanakubania watu ambao ulianza nao wanakubania mzee usiende?
Mimi siaminigi hivyo vitu, siamini kwa sababu wao ndio walinifanya niwe Kayumba. Kwa hiyo naamini katika wao kunisupport zaidi, lakini kama wanafanya hivyo vitu siwezi pia kuvizuia kwa sababu kila mtu na fikra zake na maamuzi yake ya moyo yake hapa.
Bwana, ile TV ile timbuli lilianzia wapi? Pale Mkubwa Fella alivyo comment pale. Pale chini ndio alipo comment Mkubwa Fella likaamshwa. Lakini hata kama kucomment kwanza kujibu. Ulikaa kama masaa mawili hivi au matatu kujibu. Kama hujajibu jamaa ukukaachia dude. Alafu ndo pale baada ya jamaa kuachia ukaja kucomment ukasema au kamtuma dude asemaje uongo.
Hamna, mimi sijawahi kumpigia Dudu Baya simu kumwambia hivi na hivi, hapana, sijawahi.
Ali comment, mimi niliandika baada ya mkubwa kuandika. So mimi pia nikaandika. Yeye aliandika kitu ambacho nakijua, mimi pia nikaandika kitu ambacho nakijua. So akaja naye akacomment kwenye account yangu. Basi ikawa hivyo na mimi pia nikacomment, lakini sio kwamba nilimpigia bwana ka comment huku sasa kama vipi nini? Hamna. Yeah.
Kabisa. Wewe na Devo vipi hapa? Devo mpenda marastamani. Mtoto anapenda dread. Anko. Devo kapita.
Devo nakusalimia. Labda hii niweke sawa. Mimi na yule dada alinitafuta.
Hapo DM.
Alinitafuta DM. Lakini nafikiri alinitafuta kama wiki moja. Afu mimi nikaja kumjibu kama baada ya wiki moja nikamjibu. Nikamjibu akaniambia bwana nilikuwa nakutafuta kwa nilikuwa nataka nifanye kazi na wewe. Nikamwambia kazi vipi? Nako niandikie kazi. Kwa hiyo tulikubaliana, studio ilikuwa kwa Kimambo, tukaenda kwa Kimambo tukafanya kazi. Unajua hivyo tu, baada ya kumaliza kazi yake tukawa tuna mawasiliano tu ya kawaida na vitu kama basi.
Bwana mimi nakumbusha, Devo nilifanya naye interview akaniambiaje? Kuna mtu mmoja anaimba na lialia sana. Ni kama anakuja anakata hivi anaingia anakata. Nikachekecha kwenye kichwa, nani? Huyu nani? Nani mwenye dread? Anko kile kichekecha anamwambia, kuna mtu mmoja huyo akaniambia, wewe jirani yako anko umeweka kishoka, bahati mbaya mkafungua kidirisha chwa, na mimi ndo napita. Anko.
Anko. Kama mko mwewe. Hamna, labda usiku leo unatoka studio.
Ile studio ile.
Labda usiku leo unatoka studio. Sema moyo wako hatari.
Ile studio ile.
Unatoka studio labda.
Lakini sura yenu kwa za mahaba.
Of course ukikaa katika gari na mtu mnaelewana vizuri, mnaongea vizuri. Hamwezi mkanuniana eti kwa sababu eti basi sio hivyo basi. Unajua mshafanya kazi basi na no, mnapiga story mnaongea na vitu kama hivyo basi.
Mabufera anakusupport?
Kiasi chake.
Anakusupport?
Kiasi chake.
Sijaona post yako kukuposti pale ukitoa nyimbo. Kwa nini?
Labda mimi sijamtumia, lakini ni mtu ambaye nafikiri anapenda kazi zangu na anisupport.
Hivi kwani kweli wewe Kayumba bwana elewa uona kwani ukitoa kweli ndugu yangu mtu ikani wazi hapa. Sisi tumechoka. Kwa nini watu wanakuonea huruma afu mwenyewe ndio upo wewe ndio msemaji bwana leo ulipewa ujipewa.
Mimi nimeongea sana, ilikuwa na ilitoka, lakini ilikuwa na sidhani, yani sasa sijui kama ilitoka au vipi, lakini ilikuwa na mambo mengi yani. Ilikuwa na mambo mengi. So kwa kipindi kile mimi nilikuwa mdogo. Kwa kuna vitu nilikuwa sinapaswa kujua, vingine sipaswi kujua, unajua ukiwa rangi afu upo chini ya watu. So ilikuwa ni hivyo.
Ndio leo ndo hivi shilingi ngapi uligharimika mpaka kufanya video yako South Africa? Alafu jamani watu anko watu wanapita na watu kiakili. Ukapewa hoteli moja na Diamond. Akana kusimamia kabisa kwenye video. Alafu rudi dako rudi kwenu. Madiba. Hela kwishne.
Mimi niliambiwa ile video amesimamia Madam Rita. Achana hiyo masuala ya milioni 50. Lakini yeye mwenyewe alisema hivi video nimesimamia yeye, amesimamia yeye kila kitu, kwenda kufika kule, malazi, kila kitu yani yeye mwenyewe alisimamia.
We
Na naweza kusema nilijua na mtu wa bahati, ni msanii wa bahati kwa sababu kwenda kushutiwa South Africa ilikuwa mara ya kwanza na msanii wa kwanza kutoka BSS mimi kupanda ndege kwenda South Africa.
kupanda ndege hela yako ikaishia.
Kwa hiyo mimi nilijua kwamba Madam Rita ndio kila kitu hivyo, lakini sikujua kama kuna mambo hayo mengine. Kwa hiyo nilivyorudi nikaambiwa yeye anatoka labda kwenye promotion hivi. Lakini yani kaka mimi kwanza mimi nia ya kushiriki BSS, tuanze hapo. Nia ya kushiriki BSS nilikuwa sio kupata pesa, yani sio kupata pesa, lakini hiyo pesa ilikuwa extra, ila mimi nia yangu ilikuwa kufahamika, kujulikana, Kayumba ni nani, and then ni present kitu ambacho ninacho, umeelewa?
Wewe huyo.
Kwa hiyo Nilikuwa ni yangu kubwa hiyo, yani mimi ni yangu muziki wangu ukue, nifike mbali zaidi huko, nipige mashow na nini, nilikuwa natamani ile, nilikuwa natamani ile ustar, unajua. Kwa hiyo nilikuwa hivyo. So haya mambo yakatokea. Mimi nashukuru Mungu kutokana labda isingetokea nisingefika hapa nilipo. Unajua, labda ningepata kweli zile issue ningebweteka, nisingefika hapa nilipo. Lakini labda hii hasira inanifikisha hapa kwamba kutokana na yale ambayo niliyopitia, changamoto nilizopitia mpaka ndio maana nimefika hapa. Yeah.
Kwa changamoto kubwa ile. Du. Sasa na ile gari ndugu yangu ilikuwaje? Ile gari ulishinda hata mafuta kuiweka kwenda kuipaki kule mjini.
Tabata.
Tabata ukaitupa. Maisha magumu, watu mmetoka mbali.
Magari kwa kanyanga ile.
Kwa kwenye lako uliambulia gari. Acha anko, ukweli tunaujua. Ile gari bwana uliongwa. Tuseme ukweli. Uliongwa na ule binti ambaye ulizaa naye.
Hapana, ule binti nilizaa naye hakuwahi kumiliki gari.
Sasa ile gari ilitokana wapi?
Ile gari baada ya kushinda niliambiwa ile ametoka mbele kununua gari, lakini ile gari nililetewa gari na kadi ya mtu. Yaani gari yako na hii kadi yako, lakini ile kadi ukienda kununua gari maana yake unaletewa kadi ambayo ipo empty. Unajaza mwenyewe kwamba Ismail Juma fulani, hii gari yangu T na mangapi ngapi ngapi, rangi ile, unajua wewe ndio unakuwa unaenda kule unajaza, lakini ile imeletwa na jina
la mtu shajazwa. Alo, kuna nani kakuletea wewe?
Mkubwa ndio alileta hivyo vitu.
Wewe.
Kwa hiyo sasa kwa kipindi kile mimi gari umeniletea gari kaka, na sio kumiliki gari, unajua. Ya, nikapokea mama baba yangu mimi na mzee wangu, mama yangu na mzee wangu wakapewa milioni mbili, milioni mbili. Mtu hajawahi kumiliki milioni 2, umpe milioni 2 anakataa.
Tai.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ipo hivyo.
Hapo fedha alienda mwenyewe sasa kwa wazazi.
Alimtuma nani kiongozi wake ambaye alikuwa anatusimamia kipindi kile.
Du. Pole yangu. Du. Kwa sasa kwenye milioni 50 kupiga mahesabu, kupiga mahesabu. Moja fikia. Kwa nyingine zote umepiga pa, ndugu yangu kauna pa kukaa. Ndugu yangu unatanga. Tunakutana ma studio. Mwisho wakapata wafadhili bwana kaa hapa, wakakuzingua. Lakini ungekuwa na yako milioni 50 yako. Du, si ungekuwa mbali hata hivyo.
Wewe nusu ya story yangu labda baada ya kutoka kule labda unaifahamu. Nilipita changamoto kweli, changamoto kweli, changamoto kweli, na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika, maana yake nimekaza sana. Lakini ingekuwa mtu kukata tamaa, do sasa hivi ingekuwa singekuwa, labda ningekuwa nalima huko. Kwa kila kitu ni mimi nilikuwa na target sehemu fulani nifike. Kwa hiyo ile mimi haikuniumbisha. Nilikuwa naangalia wapi nataka mimi nifike, yani wapi ambapo nina pa focus. Unajua mimi nilikuwa tamani hapa nilipo kama hivi sasa, Dabo Dabo umenifuata tunafanya interview. Nilikuwa natamani hivi. Nilikuwa natamani kazi zangu zifike zile level fulani. Kama sasa hivi kazi zangu nashukuru Mwenyezi Mungu zote karibia zina viewers milioni na kuendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa natamani kuishi hivyo, na natamani bado kuna vitu vingi bado sijavikamilisha vikubwa. Yeah.
Au sio? Mwanangu sikia. Hivi ule urafiki wako wewe na Dogo Janja hivi bado unaendelea ule ndio umekata moja kwa moja?
Mshikaji wangu Janjaro.
Eh?
Yeah, mshikaji wangu. Ila hatuwasiliani sana.
Sijakuona. Kwa nini? Ah, lakini mwanangu, mwanangu una wewe. Sikia ndo zako zile. Ukipenda tu unapindua.
Bah.
Unapindua pindua. Ukampindua Dogo Janja.
Amna. Ameweza story tu kaka.
Dogo Janja akupenda na kukuona. Na nyimbo alifutilia mbali umefanya ile.
We.
Eh.
Ah?
Hauoni?
Kumbe nivuta.
Nyimbo na miaka 2. Nyimbo haijatoka.
Sijajua kwa nini hajatoa, lakini
Imefutwa. Anko imefutwa.
ndio naambia wewe hapa. Bwana la.
Ah.
Hatari sana.
Hatari.
Kwa bro Janjaro, huyo ni brother wangu na Labda kilichofanya tuwe mbali kutokana na zile skendo ambazo zilitoka katikati za mimi na ule dada Linuoya, lakini yule alikuwa ni shabiki yangu, tunapenda kazi zangu. So labda yeye alifikiria kitu tofauti zaidi na alinichukia labda kutokana na hilo, lakini yule alikuwa ni shabiki yangu, tunapenda kazi zangu na vitu kama hivyo.
Sasa ushabiki mpaka message kaziona yeye mwenyewe na ukafanya mpaka mtoto adondoke kwa pressure akalazwa. Kayumba. Asosie nangai.
Mimi mwanzo wa kulazwa wale kwa kabla mimi sija karibu na yule dada jamani.
Kumbe hapo ilikuwa bado kama hujampindua.
Kabla kabisa. Yaani sija kwa bado karibu naye, sio kumpindua.
Hivi ilikuwa sema wangu na technique kwa kutengeneza kwanza urafiki na dogo janja. Urafiki unoge. Ila kacha nafasi tu.
So unajua ngombe kitu ambacho wewe ukijui. Mimi nilikuwa sina, yani sina ukaribu kwanza na yule dada kiukweli kabisa. Na wala Dogo Janja hakuwahi kutukutanisha mimi na yule dada. Kitu kutuunganisha mimi na yule dada kuwa washikaji au kuwa marafiki ni mziki wangu. Sio, unanielewa? Huyo anapenda sana kazi zangu na Dogo Janja yeye ndio kwa mtu ambaye anasikiza sana kazi zangu na vitu kama hivyo. Unajua, kwa hiyo labda baada ya kusikia zile kazi ananikubali, akanitafuta bwana, akanitafuta labda YouTube kusikiza kazi zangu na vitu kama hivyo. Bwana nikaona siku ajipost, nikaona lazima nimdie mtu anipost, labda nimdie nimsalimie vitu kama hivyo.
Hapo sasa ukadie
Ya mimi nikamdie, nikamtafuta, tukawa tunapiga story. Kwa hiyo tukawa na ukaribu wa hivyo. Ya. Mimi sikuwa na nia mbaya.
na mkajisahau.
Sikuwa na nia mbaya wala hatukufikia huko hapo au watu ambao wanapoongea.
Ila shetani tu akapita bahati mbaya. Juzi niliona gari yake pale.
Hajakuja.
Na meneja, wewe na meneja yako. Mpo vizuri.
Hajakuja pale bwana.
Msalimie BNQ.
Namsalimia benki huyo.
Nataka tumalize hapa na kitu kimoja anko. Wewe unadhani kwa muziki wa sasa hivi, huu muziki wa sasa hivi, kwa nini muziki yani bila ya watu kubadilisha muziki, watu hawezi kuweka muziki wao mpya? Yaani muziki mpaka tufanye badilisha, watu sasa wameimba hivi na sisi twende humo humo. Kwa nini hichi kitu kipo hapa daima na kiwezi kutoka?
Kukosa ubunifu. Watu wasanii wengi sana sasa hivi tunakosa ubunifu. Alafu pia kwa wasanii ambao tunatafuta nafasi, tunawaangalia sana waliotangulia sana, yani mpaka inapitiliza. Haikotakiwi kuangalia sana mpaka kupitiliza. Yani so okay, tunaangalia wanafanya nini, lakini wewe pia unakuja na kitu gani? Uje na kitu chako. Lakini wasanii wengi sana wanaangalia akapiga mgomo mjeneja na mimi napiga mgomo naye. Yaani mtu bado watu wa Tanzania hawajakusikiliza vizuri, bado hujaingia katika mioyo yao, wanataka kutu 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 kutu. Unajua kuna nyimbo baadhi angefanya mtu ambaye anaanza, unajua na akili kweli anaimba nyimbo hizi, lakini akiimba mkubwa kutokana na watu washamjua na washamwamini. Yani ile ni kutengeneza imani kwa Watanzania. Kwa sababu hujatengeneza bado imani kubwa, watu kukuamini bado, na afu unataka kufanya vile ambavyo wanafanya wale. Kwa ile ni tuseme nini, kuiga tembo kwenye mlima kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama huwezi kuhimili, maana kuna nini, unachanika. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Lakini ukiongelea mimi binafsi yangu, mimi nileta reggae, mazoea zile, wasiwasi, nini, reggae yani. So kidogo nimejaribu kiuwezo wangu kuja na mimi na kitu changu, na ndio maana watu wakanisupport vitu kama hivyo.
Mazoea na wanaume, wewe ngoma ilikuwa kali, hit song. Kama Madam Rita kitu gani cha special ambayo aongeze?
Kikubwa nachomshauri ni mama wangu, unajua, na mimi na mrespect sana. Labda watu hawajui, lakini mimi namrespect sana kutokana na yeye ndo amenifanya mimi niwe mkubwa. Yaani leo ukizungumzia Kayumba lazima kuna nembo ya BSS. Yaani hiyo ipo, yaani huwezi kufuta, huwezi kubadilisha. Kayumba kuna BSS. Unaona, kwa hiyo yule ni mtu ambaye namheshimu sana. Cha kumshauri katika mashindano yake ambayo labda anaanzisha, ajaribu kwa mshindi, ajaribu kwanza yeye ajaribu kujiweka karibu sana na serikali. Maana yake kama inawezekana ile pesa watoe serikali, Yani kusiwe na Yani ya pia kusiwe na lawama tena juu yake kwamba yeye alikabidhi serikali, serikali ikamuingizia katika akaunti yake nani msanii.
mtukati.
Unaelewa? Pia wazazi wake wahakikishe kweli vitu nini, ili maji kusiwe na lawama na vitu kama hivyo. Ndio hicho ambacho namshauri.
Kabisa.
Anaweza kuta labda madam Rita maskini ya Mungu anatoa yote, lakini labda hivyo, lakini unaelewa ipo hivyo kwa hiyo unaweza kuta labda ndio hivyo, unajua hivyo vyote vinawezekana, lakini mimi ninachomshauri ni hiko.
Vyote vinawezekana.
Yeah.
Kupigwa au kupiga. Kupigiwa au kuivutia kwako. Wewe ukapigiwa na ukavutia kwako ukapewa gari bovu. Anko mjini hapa.
Basi.
Bwana Kayumba, nataka tumalize mzee. Bwana, tunamalizana nyimbo gani yangu?
Akamwambie, tumeachia ngoma mpya inaitwa Akamwambie, ipo YouTube katika channel yangu, kama wewe hujaipata unaweza kubonyeza link hapo kwa Instagram yangu pale Kayumba Sossi. Kana Kayumba Sossi Instagram nakuja peke yangu. Aje mwingine. Unabonyeza link, unaingia YouTube, unaenjoy good music. Akisema hanitaki na hisi tapulizwa parapanda.
Pa, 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 pa.
Mwisho mwisho wa dunia, presha inashuka inapanda. Sikiliza na uende kamwambie, moyo wa mtumba chonde siniuzie, fundi jeneza lisinifukie, mapenzi yanauma sisikie, kamwambie siku hizi mapenzi hakuna, wengi wanatamani. Ndio na taratibu imba. Wabena teketea mshumaa, mwenye penzi kweli yani afanye pole pole, naumia roho pole pole, yani chonde chonde, kamwambie yeye ndo nusu ya ndoto zangu. Yo.
Poa asosie huyu bwana. Na kusi pia endelea kupita yapi hapo, kuna juisi fulani ambayo kali pale Kinondoni. Ukitokea Kinondoni studio ni upande wako wa kushoto karibu na jengo jipya. Usiyofika hapo na upate juisi fulani ambayo itakufanya wewe uburudike. Afu juisi kama zile hakuna kabisa mzee Kayumba. Kuna juisi fulani zinaitwa yapi hapo, ni bonge la juisi mzee. Yaani hizo ukinywa mwanangu. Da!
Niletee siku afu to shoot nini na vitu kama hivyo.
Na nitakuletea kabisa.
Yeah.
Bwana, nimemaliza.